Hello rafiki, naamini umebarikiwa sana na part 1 tuliyoirusha hizi siku mbili zilizopita. Leo tena ni siku nyingine, tunaendelea na part 2 ya episode muhimu sana ambayo tumeendelea kuwa nayo. Naamini unapata kitu ambacho kinakujenga. Kuwa pamoja nasi kwenye darasa la leo. Kama ilivyo ada, mwalike rafiki yako awe sehemu ya darasa hili. Hakika umebarikiwa, usipitwe na hata kimoja kinachoendelea. Karibu darasani. Amen.
Context is very important. Umeelewa, eh? Context is very important. Sasa mtu mmoja akawa analalamika, oh, mnawaambia watu read the Bible is context. Soma tu hivyo hivyo. Asema hii bangi ni mbaya sana. Yaani ukimsomea tu huo mstari mwenyewe anachanganyikiwa. Msipende dunia, penda dunia. Ay, ay, ay. How can you say like that? How can you say like that? Umeona, eh? Because that's very important. That's very important. Context. Kwa sababu Biblia haiji contradict. Kwa hiyo kwa mfano mtu ameandika sentensi ipo labda well, tulikuwa tunaandaa kambi, alafu tukaenda kwenye ukumbi, tukaenda kwenye eneo ambalo tumelipata, akasema, ah, mbona jiko halionekani hapa? Alafu mtu akazunguka akasema, aisee, nimepata jiko huku bwana. Wewe unaelewa maana yake nini? Amepata mahali pa kufanya nini? Kwa kupikia nini? Chakula. Sawa sawa, eh? Lakini mtu huyo huyo anaenda akaenda sehemu nyingine anasema, ah, mwanangu siku hizi umeonekana umepata jiko nini? Siku hizi hatukuoni kijiweni mida yetu ya nini? Ya dina. Imekuwaje? Sasa, ah, mwanangu nimepata jiko bwana. Yule alipata jiko na huyo amepata jiko. Lakini haya majiko mawili kama sio meko. Hafanani. Hili jiko hii hapa imetumika kama a normal sentence. Hii imetumika kama nahau. Si mahau, sio misemo, amepata jiko. Umeelewa maana yake? Kwa sasa ukihama pale umetafuta maana ya jiko pale. Amesema amepata jiko. Jiko kwa dictionary, mahali pa kupikia chakula. Kwa weka kote mahali pa kujipikia chakula. Huyu amepata nini ndio siku hizi aje? Amepata mahali kupikia chakula. Kumbe ameoa. Umeona, eh? So context matters a lot. Matters a lot. Kwenye Principles of Bible Interpretation tutajifunza ziko kanuni kama 8. Najua ziko nyingi, lakini at least kuna 8 ambazo tukishazi master, angalau you can stay with your Bible alone and do study. Akafanya study. Tuko mpaka hapo, eh? Kwa Yakobo 2:24. Anasemaje? Mwaona ya kwamba sasa ukiona sentence sasa mwaona ya kwamba, that's the conclusion basically. Huwezi kuanza sentence na you see? You see now? Unaweza kuanza hivyo? Ndio maana siku moja nikawa nawaambia, kwa mfano, mtu anasoma kitabu cha Waebrania. Alafu kwenye kusoma Waebrania mtu anaanza kufasiri. One of the book ambayo ni mbaya kusoma katikati ni Waebrania kwa sababu iko very sequential. Defense yake ni hatua kwa hatua. Kwa hiyo unaona tu sura nyingine inaanza basi. Ukishaanza sura na therefore, hauwezi ukaelewa vizuri mpaka ujue hii therefore imetoka wapi. Can I just come here and sema therefore? Nyie mtaniambiaje? Therefore what? Hiyo ni normal thinking. Ngoja nikwambie, in the Bible when you read, we can start with the therefore and no problem. We want a revelation from there. Na kwa nini nasema hivi? Kwa sababu we learned, tumejifunza namna ya kusoma Biblia vibaya. Ndio maana kwenye normal conversation nikianza na therefore unaniambia stop, what are you saying? Tuko pamoja? Si ndio? Okay, wangapi wamesoma Biblia wakaanza neno therefore na hawajawahi kushtuka? Mimi mmoja wapo. Nikaanzia pale kwenye therefore nikatembea. Alafu yeah. Kwa hiyo nini? Basi kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi, inawezekana kwenye maisha yako hauna mashahidi.
Mungu anataka akuzungushie wingu kubwa la mashahidi. Kumbe anaposema kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, ni watu waliotajwa kwenye sura ya ngapi? 11. Kuanzia nani? Kuanzia ndugu Habili, from Abel. Hiyo ndio inaitwa wingu la mashahidi, wala sio mawingu yaliyoko juu, the cloud of witness. Lakini watu tunavokaaga sisi bwana, na tuweke mbali kila mzigo utuzingao upesi, sio na dhambi tupatao upesi. Sasa kila mtu ana dhambi yake inayomfuata upesi. Kuna jamaa mmoja alisomaga pale akaanza kudescribe dhambi zinazowapata watu upesi, akasema wanakwaya ni uzinzi, akasema na from there akasema, akataja nyingine, nani, mafundi ni uongo. Akasema huyu mtu ameamua kuthink from his head na kulazimisha mwandishi kusema ambacho hata mwandishi hajui. Kwa mwandishi alikuwa ana describe dhambi gani tangu mwanzo? Unbelief. Kwa sababu alikuwa anafanya nini? Ana defend nafasi ya Yesu starting chapter 1. Umeelewa maana yake kusoma context, eh? Chapter 1. Kabisa sura ya kwanza anamkombea Yesu na nani? Na malaika. Akasema hakuna malaika yote aliambiwa wewe ni mwanangu mpendwa. Kwa hiyo nyie ambao mnaabudu malaika wekeni pembeni, mtafuteni Yesu. Umeona? Akaenda another personality, Moses. Moses is a servant in the house of God and Jesus is a son. Raise up Jesus. Umeona? Akaja kwenye Joshua. Anasema Joshua aliwafikisha Canaan, lakini Canaan was not even the promise. Ndio maana Daudi akasema baadaye kitu kingine kwenye Zaburi ya 95, akarudisha akasema, oh, so Canaan was figurative, not the real thing. Christ is. Unaona? Akahama akaanza kwenye Harun. Akaonyesha Haruni, umeona? Akaeleza, akamaliza, akasema ukuhani wa Yesu Kristo ni mkubwa alikuwa nani? Haruni. Take what? Jesus. Kwa alikuwa anafanya defense ya kuhakikisha watu wanakuwa pointed to Jesus. Kama unasoma kimtiririko, kama unaposoma story, you just want to understand the story. Ku understand to. Just connect without thinking of a revelation first. Connect, unakuta unaelewa mpaka unamaliza. Actually, tabia au mwenendo ametaja kwenye sura ya 13. Huku kwingine he was talking about the sin of unbelief, the sin of unbelief, the sin of unbelief, kutumia watu wengi. Sasa hiyo ni changamoto ambayo why I see we need to learn about context ni kwa sababu throughout life tumejifunza sana kunyofoa. Sijui kama ni mimi peke yangu. Ndio maana tuna mistari pendwa. Mistari pendwa ni mistari ambayo tumeyachukua mahali. Naweza mambo yote katika nitie nguvu. Na unatembea nayo. Unachanja mbuga. Na mtu mmoja, Pastor Chris, nimsikiliza Pastor Chris online, aliwahi kusema hivi, when a text of the Bible is misinterpreted, a major truth is lost. A major truth is lost. Kwa mfano, kama Paulo alikuwa anamaanisha contentment kwenye nayaweza mambo yote, mimi nimeweka biology, niko form 6, nisije nikafeli, naweza biology. Okay, that can be a good thing. But Paul was not talking about that. Ina maana I'll miss Paul what he was saying. Sio kama unaelewa, eh? Hujaelewa, eh? Sasa urespond. Eh? Umeona, eh? Kwa una miss kile ambacho alikusudia. Kwa ni vizuri kupay attention to what? Context. Kwa when there is seeming contradiction, it calls for further Bible study. Sawa? Sawa? Na sehemu mojawapo ya Bible study, which is, naomba niseme kwenye darasa hili sababu tunaenda kufanya a detailed study on something, niseme lengo la Bible study wa kwanza, Biblia haikuandikwa jana. Si ndio, eh? Si ndio? Wangapi wakubali haikuandikwa jana? Okay. Wangapi wanajua iliandikwa kabla hajazaliwa? Okay. Wangapi wanakubali ya kwamba lugha inakuwa? Okay. Wangapi wanakubali ya kwamba inawezekana kuna lugha imeandikwa kwenye Biblia ambao maana yake leo haifanani na maana ya leo? Okay. Kwa Bible study itakuwa ni nini? Ni kulink their language into our language. Kuonyesha kwamba kwani hapa ulimaanisha nini? Kwa hiyo kwenye Bible study swali zuri ni mimi naona mwandishi alikusudia hivi. Hapana. Swali zuri ni kwani mwandishi alimaanisha nini hapa wakati huo?
Ndio maana tumejifunza juu ya toba kama darasa hili au lingine. Tumejifunza juu ya repentance, metanoia. Mnakumbuka eh? Okay, naomba niulize leo mtaani, ukisikia neno toba, hata kwa mtu ambaye sio Mkristo, wanaelewa neno toba? Okay, what is their thinking when wakisikia neno toba? Kujuta, kulia, kusikitika, alafu au kusema makosa yako kwa uchungu. Okay. That is ukiingia Google, Google will show you that. Lakini at the time the word toba ilikuwa kwa pale au metanoia, mwandishi alikuwa hawazi hivyo. Umeelewa sasa eh? Kwa swali zuri ni kwani ulikusudia nini hapa? Kwa kanisa la kwanza lilielewa toba ni mgeuko. Lakini imagine leo tafsiri iliyoko mtaani juu ya toba. Umeelewa eh? Tafsiri iliyoko mtaani juu ya toba leo ni kulia. Wewe ka Google hapo tafuta toba au repentance. Webster Dictionary itakupa nzito. Oxford si na nini watakupa definition nzito nzito ambazo sio Biblia. Sicho mwandishi alichokusudia. Sawa eh? Wangapi wanajua mitume hawakuvuta bangi wakati wanaandika? Ko hakuwa okay, kwanza wakati wanaandika walikuwa wanatuwaza sisi? Walikuwa wanawaza culture yetu? Walikuwa wanawaza culture ya watu wakati huo miaka 2000 iliyopita pamoja na nini? Pamoja na mazingira yao. Ndio maana anasemaga hivi, huwezi ukasoma mstari unaosema kizazi hiki hakitapita wakati huo imeandikwa. Wakati Yesu anasema kizazi hiki hakitapita, alikuwa anatuwaza sisi? Sisi sio kizazi chake. Kwa alikuwa anawaza wale amba hamtamaliza Yerusalemu kabla mwisho ule haujatokea. Imagine leo tunavyoitumia na sisi. So kwa watu waliokuwa wanasikia, unajiuliza waliokuwa wanasikia walisikia nini? Sio mimi naona nini sasa hivi. Yes. Tumeelewana eh? Kwa mfano, unasoma, ngoja niseme kingine. Unasoma kwenye Biblia, unajua mavazi yame evolve. Si ndio? Unasoma kwenye vitabu vya Musa neno suruali. Vipo kwenye Biblia neno suruali? Ipo, neno suruali lipo. Search kwenye Biblia yako ya Kiswahili. Ipo. Lakini haijaandikwa trouser. Walipotafsiri Kiswahili, nafikiri imeandikwa breech, kitu kama hicho. Lakini imeitwa iko suruali pale. Na Haruni alikuwa anavaa suruali. Sawa. Na suruali kwanza ilikuwa ivaliwa na kila mtu. Kwa sababu nguo ya kiculture ilikuwa sio suruali. Nguo ya culture yao ilikuwa ni nguo ambazo kama makanzu. Mpaka leo East na Middle East na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye alikuwa anavaa suruali kwa sababu walikuwa wakiingia wapi? Wakiingia hekaluni hawatakiwi kupata kutoka na drop yoyote kwenye miili yao. Kwa hiyo anavaa nguo inaitwa suruali. Nitakueleza suruali yao ikoje. Hizo leo tunaziita bukta. Ni zinaishia hapa. Okay, ngoja niulize suruali. Nani leo akivaa nguo hapa anasema amevaa suruali? Kwa ili uelewe alichokisema, kwa anasema unaona zote hivyo hizo suruali amevaa nani? Mwanaume, tena amevaa kuhani. Kumbe ni nguo za ndani ambazo zinaishia hapa. Nguo alizosonewa nani? Haruni kuhani. Okay, leo ukisema suruali, kwaona Biblia imesema suruali avae kuhani. Kwani ni mwanaume? Ngoja kwanza. Kwa hiyo ngoja kwanza, ngoja niulize swali. Kwa hiyo ukisoma mwanamke asivae mavazi ya mfasayo mwanaume na mwanaume asivae mavazi ya mpasayo mwanamke. Okay, sisi tunawaza nini leo? Tunawaza mwanamke asivae suruali na mwanamume asivae sketi. Hivi unafikiri Musa alikuwa anawaza hivyo? Umeelewa tayari? Kwa you visit their culture. Kwani walikuwa wanavaaje? Kwanza hawakuwa na suruali kama za kwetu. Umeona kwanza? Aha. Kwa hiyo it was not about trouser. Walikuwa wanavaaje? Nguo zinazo mpaka chini. Nitakwambia kwa nini walikuwa wanavaa nguo inayoenda mpaka chini, kwa sababu it was an abomination kwao kuchanganya nani vitambaa vya aina. Hapa ingekuwa nimefanya dhambi.
Si ndio? Kwamba unachovaa juu na unavaa chini inatakiwa iwe, kama ni sufu iwe sufu, kama ni kitani iwe kitani. Sawa? Sawa eh? Now, njia rahisi ya kuepuka hiyo shida ni nini? Piga kanzu. Kanzu inaanzia hapa mpaka wapi? Chini. Okay. Kwa wanawake wanavaa, leo wengine wanaita sijui abaya. Hii nguo wanavaa Waislamu inaitwa abaya. Baibui. Abaya, nasema abaya. Na wanaume wanavaa zile kanzu zile. Okay. Kwa hiyo walikuwa wanawaza mavazi gani? Actually, na kulikuwa na reason. Utauliza zingine, shida gani ilikuwepo wakati huo? Nitakupa sababu mbili. Nitaanza na ya kwanza. Sababu ya kwanza ni kwamba wanawake walikuwa hawaruhusiwi wakiwa kwenye siku zao wafanye nini? Waguse hekalu. Waingie hekaluni. Okay. Sasa mimi nimekuja nimekuta dera la Mama Devi pale. Kuhani wa Bwana. Nikachukua nikakimbia nayo hekaluni. Ukakia amepigwa shoti hekaluni. Chwa! Kapigwa shoti kwa nini? Kaingia na nguo najisi. Umeelewa sasa maana yake? Umeelewa maana yake? Okay, sasa angalia sisi tunapopoteza maana ya kile kilichokusudiwa. Sasa connotation yake is another thing we can study later. Lakini tayari culture yao hatukuifikiria wakati tunasema kwa ukiona mtu amevaa suruali, dada amevaa suruali, hautaenda mbinguni. Na sauti inashuka kidogo. Maana huwezi kumtishia mtu kwenda mbinguni, hautaenda mbinguni. Inabidi base iwepo. Sorry. Tunaelewa mpaka hapo eh? Because that's context ni muhimu. Actually, kama umesikiza vizuri nikizungumza, nimezungumza mambo kadhaa. Kuna context ambayo ni nini? Ni kusoma tu ile sura nzima. Si ndio eh? Si ndio? Maana nyingine ya context ni kuvisit walimaanisha nini wakati ule. Tungeita historical context. Umeelewa eh? Kwa kitendo cha kusoma tu hiyo sura nzima na kuelewa story nzima, that's a context. A context ambayo text imeandikwa. Hiyo ni moja. Lakini kitendo cha kuanza kuwaza, kwani wakisema suruali wao walimaanisha nini? That's historical context. Nasema sasa mtumishi, mbona inakuwa ngumu sana? Sio ngumu, ukizoea inakuwa rahisi. Bible study inakuwa ngumu kwa sababu we are not used to, you are not used for proper Bible study. In fact, kila siku tunafanya Bible study. Kila siku. Issue ni kwamba we are not doing properly. Mkijadili maandiko ni Bible study. Yona alimezwa na samaki. Hey, say. Alikimbia Tarshishi. Hey, mnafanya Bible study hapo hata kama mnafanya vibaya. Tuko mpaka hapo eh? Back to James 2:24. Kwa nimesema hapo ujue kwamba there are basic, basic things we need to learn when you're doing Bible interpretation. Kwa James, Jacob anasemaje? Yakobo anasemaje? Sorry, Jacob, James. Hivi James ndo Yakobo eh? Yeah. Yeah, kwa sababu James pale ni Yakobo. Okay, ni another name ya James. Jacob. Okay. Yakobo 2:28 anasemaje? Mwaona ya kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake. Didi. Mambo yote tuliyosema wiki zilizopita kama vimeng'olewa ghafla. Si ndio? Asema si kwa imani peke yake. Sisi tulisema kwa imani tu pasipo matendo. And we read some verses. Okay. Lakini kuna mstari wa 26, Yakobo 2:26. Kuna kitu kiko hapa. Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo imani pasipo matendo imekufa. Okay. So this is not the absence. Kwanza tunasema this is not the absence of faith. It is inactivity. Mtu akifa hayupo. Eh? Mtu akifa hayupo. Okay, anaweza akafanya chochote? Afanye chochote. Anasema huu ni mwili wa marehemu. Lakini hawezi kuwa active. Si ndio? So he's not talking about absence of faith, he's talking about dead faith. Present? Yes. Active? No. So it is dead. So it's saying faith without works is dead.
Question is dead to whom? God or man? Andika hiyo. Imekufa kwa nani? Kwa watu au kwa Mungu? Je, Yakobo alitofautiana na Paul? Huu mstari, nisoma historia, huu mstari ulimsumbua sana Martin Luther wakati anajenga msingi wa zile haki kwa imani, mwenye haki ataishi kwa imani. Kapiga kapiga, akasema bwana, inawezekana Yakobo alikosea hapa kwa sababu hakufanya study. I'm sure mahali alirekebisha. Lakini unaona changamoto hapa, anasema imani pasipo matendo imekufa. So there is faith but is dead. Dead because it has no works. Okay, tumesema mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo according to Warumi 4. Ibrahim hakuhesabiwa. Tunaweza kusoma kidogo, tutaenda kuangalia hivi. Aha, angalia, twende 14. 14 Yakobo hiyo 2 14. Turudi 14 tu, tusome context. 2:14 nasemaje? Ndugu zangu, yafaa nini? Oh, kwa hapa kinachotafuta nini? Faida. Sawa eh? Yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Iko sawa eh? Aha. Je, ile imani yaweza kumwokoa? Umesikia kumwokoa? Sasa tumeuliza yafaa nini kwa nani? Je, matendo yanamfaidia Mungu au yanamshawishi Mungu? Swala la msingi. Alafu ile imani yaweza kumwokoa. Wokovu upi? Au kuokoa kwenye nini? Au kumwokoa nani? Mwenye imani au nani? Sawa eh? Kwa nimepose maswali, faida kwa nani? Si ndio eh? Yafaa nini? Profit to whom? Iko sawa eh? Alafu inaweza kum save salvation, save salvation which, kwa sababu salvation is a very general term. Ndio maana nikasema lazima angalie context. Nikikukuta neno salvation au kitenzi chake sozo, nikikukuta huko mtoni unazama na uwezi kujiokoa, nikikuondoa kwenye mto nikakuweka nchi kavu, do you know nitatumia the same word sozo, nimekuokoa eh? Si ndio eh? Kwa Wagrika wasema hivi, mimi nimekusozo. Kwa hiyo it's a general term. Kwa salvation can be from sin, si ndio eh? Si ndio eh? Or I'm saving you from something. So that cannot be of God. Like kutokana na kifo na ufufuo wa Yesu Kristo. Ina make sense eh? Kwa tunauliza nani hapa anafanya nini? Nani anaokolewa kwenye nini? Andika haya maswali. Kwanza andika faida ipi? Hii tuende tujibu moja baada ya nyingine. Baadaye tuhakikishe kama maswali yote yamejibiwa. Faida ipi? Which kind of profit? Iko sawa eh? Faida ipi? Alafu kingine ni nini? Kuokoa kwenye nini? Alafu kumwokoa nani? Save who? From what? Alafu dead, what is dead faith? Na lack works. Which works? Tuko pamoja eh? Okay. Mimi hata sikumbuki haya maswali tena. Nimefunuliwa hapa hapa. Kwa hiyo tumesema Eric, nisomee. Ya kwanza nini? Faida ipi? Tuanze na kumwokoa nani? Inaweza exchange. Kumuokoa nani? Alafu kwenye nini? Alafu kingine?
Imani
Imani iliyokufa ni imani ipi? Alafu matendo yapi? Which works? Iko sawa eh? Kwa ukishajibu pale una flow Vizuri. Okay. 14 anasemaje? 2:14. Ili tujibu ya maswali taratibu, alafu tutakuwa na tiki moja baada ya nyingine in context. James 2:14, Yakobo 2:14. Turudie tena pale. Nataka kila mtu afungue kwenye Biblia yake jamani, ili tuende taratibu. Yakobo yuko mbele ya Yuda au nyuma ya Timotheo? Mbele ya Waebrania. Yakobo 2:14. Nasemaje? Ndugu zangu, yafaa nini? Tushajiuliza yafaa? Sio swali. Mtu akisema kwamba anayo imani lakini hana matendo, je, ile imani yaweza kumuokoa? 15 anasemaje? Ikiwa ndugu mwanaume. Twende taratibu. Tushaanza kutajwa watu, eh? Nimemtaja Mungu. Ameanza kutaja people. Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki. Unaona somebody to be saved here. From what? Lack. Si ndio, eh? Mtu hapa hajatajwa Mungu, ametajwa mtu yu uchi. Ko it's not the man of faith is spoken here, is the man in need. Iko vizuri, eh? Ko okay, swala la faida. Asante sana. Swala la faida na kuokoa linamhusu nani? Mtu. Mtu gani? Mimi mwenye imani ambayo sina matendo, au yule ambaye anatakiwa kufaidi matendo yangu? Anataka kufaidi matendo yangu. Kwa hiyo tusema yaweza kumuokoa nani? Muhitaji. Kwa imani yangu ikiwa na matendo inamuokoa nani? Mhitaji. So huu si wokovu, sijui ngoja tumie lugha nyingine, wa kwenda mbinguni, si ndio, eh? Au msamaha wa dhambi. This not. Kwa nini? Kwa sababu immediately baada ya kutaja yafaa nini? Faida kwa nani? Si ndio, eh? Alafu kuokoa, kumuokoa nani kwenye nini? Are you getting a person anayetaka kuokolewa hapa? So sio wokovu wa milele, sio wokovu kwenye hukumu ya milele. Unajuaje? Angalia. Anasema ikiwa ndugu mwanaume au mwanamke yu uchi, naked and destitute of daily food. Niokoeni ndugu zangu na nini? Sina chakula, sina nguo. Umeelewa, eh? Ko soteria here will not be for kutoka kwenye dhambi. Na anayeokoka hapa sio sasa itamfaidia nini? Yule mwenye nayo, yule anayepokea. Ngoja tuende taratibu. Angalia 16 asemaje? Na mtu wa kwenu akamwambia huyo mwenye imani sasa, enenda zako kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji. Angalia ya mwili, yafaa nini? Yafaa nini kwa nani? Yule ambaye amekuja kwako na mahitaji, ukamwambia bro, nenda kalale na kuombea Bwana akubariki sana, ukaote moto, hali yako itakuwa vizuri tu. Na wewe una kilo 5 za mchele, una mafuta, lakini amesema yani nalala njaa mimi na watoto wangu. Anasema Mungu anakupenda, nenda kwa amani, naendelea kukuombea. Actually hapo huyo mtu hahitaji maombi, anahitaji nini? Mkono wa upendo, ili umuokoe na janga la nini? Lack of food, lack of clothing. Hiyo siko straight. Na amerudia neno yafaa nini? Yafaa kwa nani sasa? So it profit whom? Can you read English? Anasemaje? KJV anasemaje? Sema, and one of you, James is referring to believers, eh? One of you, the one the letter is intended. Ni waamini, eh? One of you, say unto them, depart in peace. Where is peace here? And be ye warmed and filled. Notwithstanding, give them not the things which are needful. What does it profit? Si ndio, eh? Asemaje? Vivyo hivyo imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Umeshaelewa sana anachozungumzia, eh? Kwa context inaonyesha kwamba matendo pale ni nini? Ni mwenendo wa upendo. Sharing what you have with other people. Okay, turudi kwenye maswali yetu kama lipi limejibiwa. Mengi yamejibiwa. Tuanze sema.
Saved.
Does it profit whom? Whom ni nani pale? The needy, muhitaji. Kingine? Kwa tumeshajaza ni muhitaji. Swali lingine?
Which kind of profit?
Which kind of profit? Mahitaji. Yeah. Nani tunasemaje? Supply of the needs. Sawa. Kumuokoa nani? That's another question. Nani anaokolewa pale? Ni yule mtu ambaye imani yake imekufa inazungumziwa? Hapana. Ni nani? Muhitaji. Kwa wokovu pale ni kuokolewa kwenye nini? Uhitaji. Muhitaji na kuokolewa kutoka kwenye nini? Mahitaji yake au uhitaji yake. Kuna lilobaki?
What is dead faith?
Kazi zipi pale? Ni mwenendo wa upendo. Ndo anachozungumziwa pale. What is? What is dead faith? Ni mwamini ambaye hadhihirishi matendo ya imani. Yani, I'm saved by the love of God, but I cannot love brethren. Hiyo maana yake my faith is what? Dead. Dead maana yake you are not displaying your true nature in Christ, which is love. Yes? So.
Good. Ngoja nipange kichwani 2 seconds. So, what is the benefit umesema ama imesema Biblia rather? Clothes and daily food, basically what we need. That is the benefit. Sit. Like the question here, what kind of benefit, what kind of profit?
Yeah. Profit is supply of the need.
Supply of the needs, right?
Yes, yes, yes.
Alafu, kuna siku hapa, sio kuna siku, we always talk about how salvation does not give you a car. Salvation does not give you beautiful clothes. It saves you from the weight of sin. It gives you peace. It gives you that willingness to serve God and to, yeah, all that good stuff.
Yeah. Yeah, yeah.
Sasa, when you say the benefit is hizi na ni leo, doesn't it go back to that contradiction?
Yeah. Yeah.
Isn't it a bit contradicting? Ama, of course it isn't.
It's not contradicted.
I'm sure you can explain why it's not, but now I don't know.
It is love. It is love walk.
Okay.
We're expected as believers to walk out our faith. That's why inaitwa upendo, inaitwa tunda la Roho. That's one of the things God expects us to do because we are believers. Sawa, eh? Sawa. That's why faith katika Kristo haijatuweka kwenye isolation. That's why we have the community of believers. Basically to show love. Sawa, eh? Sawa. Kwa hiyo it's not talking about salvation gives you that. Now nazungumza maana yake, nilikuwa namaanisha ni kwa maana yake nikiokoka napata nyumba. That's not what he's saying. Basically, like getting a car is not a need basic. Si ndio? Si ndio? Lakini hawa watu wana mahitaji. Ndio anachozungumza. Because that's love walk. Tumekuwa tukisema mara nyingi kama ulivyosema hivi, when you get saved, it helps you to serve God. How do you serve God? By serving man, basically. Au unamtumikiaje Mungu? Baba nakutumikia, yuko wapi nikupambe? We see how you are committed to serving God by commitment to serving men. That's the product of salvation. So what do you give out of that will be those sustenance ambazo mtu anaweza akavihitaji. Sawa? Sawa. Lakini okay, nimeokoka sasa na magari. Naokoka nipate magari? No. So love walk, which means I am born out of love. God loved the world that he gave. Ame sacrifice for him, for me. That's why I don't have selfish mentality. I consider others. Now, huwezi kwa sababu umeokoka amsubiri sasa Eric auze gari lake, aziwe mbili, anunue, auze gari lake kubwa, anunue ndogo ili anigaie moja.
Just for the sake of kugaia moja. Kwa nasubiri nimeokoka. Asante kwa kanisa hili. Wana magari sana, wananigaia moja.